Vipi bwana dada?
Fresh vipi baba?
Njema.
Karibu.
Naona umepumzika hapa.
Ah, si unajua tena hali ya hewa yenyewe, si unaona mawingu mawingu wao nimekaa.
Upo mtandaoni kuangalia kidogo mambo.
MB zenye ninazo kaka.
Sasa bila kupoteza muda, kwa sababu nilivyokuwa kwenye harakati kidogo nikakutana na yule dalali.
Mm. Mm. Eh, dalali.
Sasa dalali kaniambiaje? Kaisha mseti seti yule bosi, mambo fresh.
We.
Kwa hiyo sasa mimi mwenyewe nimetoka kule hadi mbio sana ili kuja kuchukua ile.
Ah. Basi sawa, haina shida. Kuhusu hilo haina shida.
Sasa nenda basi kaangalie pale tulipoelekezwa pale na jamaa yule.
Eh. Wewe unaonaje ukienda kuangalia?
Ah, nenda kwanza wewe dada.
Ah, basi sawa.
Nyie ndo kila kitu ndani.
Ah, sawa.
Basi mimi nipo na nani nakusubiri.
Haya, sawa.
Haya, poa. Hii ikipatikanika hii jambo fresh kabisa. Mungu wewe, nisaidie mimi.
Wewe bwana Cheche. Ah, vipi ndugu yangu?
Fresh Mr. D, vipi?
Kama kawaida za siku mwanangu.
Bomba kabisa harakati.
Ah, sana tu. Ah, sasa hivi kuna mchongo fulani hivi naenda kucheki pale, kuna mashikaji fulani hivi.
Wapi saizi? Eh.
Wale walikuwa wanataka kuuza nyumba yao, umeona bwana? Kwa hiyo sasa tukajadili jadili siku ile, hatukumaliza. Leo ndo nilikuwa hapa hela yao wanipe mkataba, tajiri kashafika pale nakutana nao, tukamalize mchongo.
Wakina nani tena?
Kuna kijana fulani hivi anaitwa Bravo, ana dada zake wawili hivi.
Ah, wale watoto wa mzee Nyamkuta.
Eh, ndio wale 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 wale.
Ah?
Sasa nyumba yao kule mtaa fulani wanauza, umeona bwana. Kwa hiyo mimi si unajua madili yangu, kwenda kaendelee kumaliza mchongo saizi.
Wai mwanangu, nahisi hata
Eh, usijali mwanangu, mimi nitakutonya.
haina noma mwanangu. Mimi nakuaminia sasa, usiniangushe.
Poa poa mwanangu. Ah, usiwaze mwanangu, mimi tena kwa wewe.
Poa poa. Poa wai basi.
Baridi.
Mungu wewe, bless kwanza mambo yaende vizuri. Maana dalali alivyoniambia, akili imeweuka kabisa. Milioni 20 si mchezo. Mimi najua huyu dada lazima kidogo nimkate. Ina mambo mengi. Wewe unaweza kaolewa huko, huyu na jamaa yake. Chukua pale milioni ngapi hivi? Nidumbe kwanza mtaani hapo. Manake sasa wanasumbua sana wenye hela zao. Sawa. Ngoja tuone. Vipi, mbona kama umechoka sana?
Acha.
Nini?
Sioni.
Uone vipi?
Sioni ndugu yangu, mimi sioni ndani.
Yaani tatizo la wanawake, mnaingia ndani tu, yani mnaingia tu na kutoka.
Ndugu yangu, mimi nimetafuta sioni pale tulikoambiwa, sasa nifanye nini? Ah, mimi nishachoka ng'ombe maskini hapa.
Mimi ushanichanganya. Mimi ngoja niende mwenyewe kwanza kwa sababu nyewe watoto wa kike mna mambo mengi sana. Sasa hivi unaanza au unataka kunizunguka?
Mimi sikuzunguki. Wewe nenda kaangalie basi.
Ngoja niende mwenyewe kwanza.
Wameuza nyumba wale. Alo, ukisikia uhuni sasa unapamba moto ndo hapa. Yaani hapa. Hapa najua lazima utapita njia ya kule ya bondeni wale. Wala lazima nikaseme nao wale. Yaani wale lazima nikaseme nao. Wakishauza ile nyumba lazima wapitie kwenda njia ya kule ya bondeni ili ndo waende kama benki kufanya mambo ya miamala. Sasa nataka niwakamate pale pale, haiwezekaniki. Yaani pale napiga ngeta, beba mzigo mbele. Hapa nikacheze kwanza na mani yangu. Haina noma. Hapa unyama.
Vipi nini? Nyie watoto wa kike nyie mnaenda tu haraka haraka ndani, sio hivyo nini?
Sio hivyo. Sio hivyo. Wewe umeiona wapi?
Chombo si hiki sasa.
Au umeiona wapi?
Hela si.
Wewe umeiona wapi? Leta na mimi nikague.
Umeona wapi? Yaani wewe kila siku nakwambiaga fanya usafi kule nyuma, nyuma ya kabati hili ndio ilidondokea kule.
Sasa ndugu yangu mimi nitaweza kulivuta lile lote lile?
Sasa kulivuta lote kwa nini useme siku nyingine siku moja moja unapofanya usafi bwana? Bravo, njoo nisaidie kutoa hili kabati.
Ah, kitu yenyewe hii.
Hela hii ndio hela sasa.
Haya yani, ngoja basi.
Sasa usichelewe.
Haya, tia
Tuweke humu tuweke.
huku.
Mpaka tunapagawa sasa.
Weacha.
Hii hela.
Sasa tuwaiwai basi.
Nakwambia wewe uende kule kuangalia eti unaenda tu unatoka. Sasa
Usikunje kunje. Shikilia hivyo hivyo. Hapo sawa. Sasa shikilia hivyo hivyo.
hivi.
Ibane utaibiwa. Sasa twende.
Sasa bwana tajiri, mzigo wenyewe ndio nimekwambia.
Ndio. Nimeuona.
Unauonaje kwanza?
I say dalali wangu hujawahi kunizingua kabisa yani kwenye vitu kama hivi yani.
Mimi nilikwambia nyumba nzuri.
Uko vizuri sana. Hebu unaweza ukanionyesha kidogo japo kwa huko mazingira mengine nini?
Tuzunguke kwanza kwanza hivi, tuangalie kwanza jinsi ilivyokuwa sasa nyumba.
Ah, sawa, twende twende twende.
Ah, hii nyumba ungenunua hata milioni 25, milioni 30.
Ah, I say. Dalali wangu uko vizuri sana dalali.
Unaona bana?
Ndio.
Yaani hapa cha kumalizia mimi sijakiona kabisa, nyumba imeshakaa.
Hii iko vizuri kabisa. Yaani hapa
Imekaa mkao.
nyumba hii iko vizuri sana.
Sema kwa tukacheki kwenye simu ile.
Iko vizuri sana hii nyumba hii.
Lazima ufurahi mwenyewe. Naona
Masuala haya yani.
Sasa ngoja tuwapigie kwenye simu.
Uko vizuri kabisa. Ya, ndio. Ongea nao hapa haraka haraka ili mambo yaweze kwenda sawa.
Mnakwama wapi? Mnakwama wapi? Mimi nimefika mpaka na tajiri hapa. Au mkazani utani? Fanya chapu sasa, njooni haraka. Njia wapi? Mpo njiani, njiani wapi? Changamkeni bwana. Tupo eneo lenyewe la tukio, tajiri mwenyewe kashaiona nyumba. Ameshaielewa. Nyinyi yani cha kufika, yani cha haraka hapa ni kufika tu. Hakuna kingine. Poa basi. Muai eh. Sawa sawa. Mbili.
Je, kunizingua kabisa.
Wanakuja.
Yaani kama nisemaje wewe sasa la UEFA swala kavu kabisa. Umeona? Kwanza kabisa lazima nikupe kwanza pongezi. Kwanza hii hapa ni ya maji tu.
Ndio maana nakukubali sana, nakukubali sana, nakukubali sana, nakukubali.
Yaani hii hapa ni ya maji tu. Umenielewa? Na tukizidi kufanya vizuri zaidi, mimi nakuhakikishia yaani mambo yatakwenda vizuri kabisa uhusiano wetu kati ya mimi na wewe.
Ah. Asante sana tajiri.
Hujawahi kunizingua kabisa yani.
Asante sana tajiri.
Sasa hayo ni maji tu. Zile milioni 20 ngapi zote 25 zile zote utapata yani. Au vipi?
Da, asante. Asante.
Usiniangushe bwana.
Asante.
Umenielewa?
Asante.
Nyumba nzuri, yani iko vizuri kabisa. Yaani hii hapa, yani sina usemi yani.
Mimi sinaga kipengele kibovu.
Umenielewa? Usiniangushe kabisa yani.
Yani siwezi kuangusha.
Ya.
Kwani kuangushe bana?
Uko vizuri sana.
Sawa sawa.
Sawa sawa mzee.
Haina shida.
Haina noma dalali wangu.
Haina.
Wapi hamko serious kabisa eh? Muda wote nawapigia simu kimya. Piga simu nakuja, piga simu mara hivi. Tajiri kafika mnazingua eh?
Hamna kaka, hamna mambo mengi.
Shida nini? Ah.
Sasa si binadamu.
Mnataka kuniibia kibarua changu haya. Nyumba hii hapa, mimi ningeondoka ingekuwaje sasa? Eh?
Hamna, wewe tusamehe tu.
Ndugu yangu tusalimiane kwanza ndugu yangu.
Haya poa. Ah, salamu ya nini? Nipe kwanza mzigo vipi umekamilika au?
Eh? Mzigo huu, mzigo huu.
Hebu kwanza tuone kwanza.
Angalia kwanza.
Ah, mnaniharibia kazi bwana, unachelewa chelewa, tajiri uko moto.
Ndugu yangu tatizo wanawake hawa mara ndani mara nje mara ndani mara nje.
Asa bravo tena, mbona unaanza kulaumu mimi?
Ndio hivyo njiani huku.
Wote
Basi sawa, akijaribika kitu.
Miguu inakuwa chafu tu.
tumechelewa.
Akijaribika kitu. Ah, hii yenyewe. Siku nyingine msizingue bwana. Ah.
Sawa.
Ah, hayatajirudia tena.
Umeelewa?
Baridi, ngoja kwani ongea na tajiri kwanza mara moja.
Ehe, niambie dalali wangu.
Bwana, mzigo hapa ati wametuletea bwana.
Ehe, ndio. Eh. Vitu vimekamilika lakini sio amekupa vitu nusu nusu tena baadaye tukaenda kutena matatizo.
Safi, safi kabisa. Wewe angalia. Angalia, angalia tajiri.
Ah, si. Dalali wangu bwana hujawahi kosea kabisa bwana. Hongera sana bwana.
Asante sana tajiri.
Yaani wewe nitakutafuta vizuri ili tuongee vizuri zaidi wewe.
Asante sana tajiri.
Uko vizuri sana wewe.
Da.
Ah, si. Kitu chenyewe hichi. Sasa bwana, mimi nina kikao kidogo cha ofisini hapo serikalini kidogo, kuna mambo ya vijana nataka ili tukaweze kuyadiscuss.
Hii yenyewe. Leta nikuwekee, unahangaika nini bwana tajiri? Tajiri utaki kufanya kazi ngumu bwana.
Mimi nadhani sasa wewe nitakupigia ili tuweze kuongea vizuri zaidi.
Basi sawa.
Mimi naamini mambo yote yataenda vizuri zaidi.
Haina shida. Kila kitu kimeshahifadhiwa huko.
Ndio. Sawa, haina shida.
Mimi ni kuwapanga wenyewe.
Usijali. Mimi nakuamini sana, nakuamini sana.
Ah, sawa.
Sawa sawa, haina shida. Mimi nikutakia majukumu mema bana. Uko vizuri sana wewe.
Haina noma, haina noma tajiri.
Sawa sawa.
Leo naenda kufunga baa. Leo. Ah, itakuwa pambe sana, yani itakuwa shangwe kinoma. Pesa ndo zimejaa hizi. Ah, hapo ni mademo tu. Oya sasa, mngekuja bwana tumalizane hapa. Sasa ndugu zangu, mzigo huu hapa.
Ndio.
Nishamalizana na tajiri, hati nimempa, kila kitu kimeshaeleweka.
Ndio.
Mzigo wenu huu hapa. Mnataka kuhesabu wenyewe, mmeniamini wenyewe.
Ah, fungua tuangalie.
Ah, sawa kabisa tu. Za kwenu hizo jamani, msiogope.
Sasa hapa kwanza tunashukuru sana. Tunashukuru sana. Sasa nikupe kwanza ya maji kwanza ya vocha.
Ah, hebu itakuwa fresh sana.
La vocha lakini toa kwenye mahesabu yako.
Eh?
Ah, udada wako huyu. Ah, udada wako bwana huyu.
Achana naye watoto wa kike hawa.
Ah.
Nitakukata 10,000 kwenye nani.
Watoto wa kike hawa.
Huyu achana naye pesa hizo, pesa poa haina noma.
Sasa sisi ngoja tuwai kwanza. Ngoja tuwai. Eh.
Hizi pesa nyingi, 10,000 haiwezi kukuma wewe mtu wa kiume.
Achana naye, mimi ndo kila
Ah, haina noma.
Lakini Bravo, mimi 10,000 nitakukata kwenye hela yako.
kitu. Ah, sawa.
Udada huyu naye anapenda sana sana hela huyu.
Kwamba
Ah.